Ufunuo wa mwili bila kujua maana yake.
Uko pamoja nasi.
Baba, tulifika mahali tukazoea neno,
Tunakupenda Yesu,
Mungu Yesu.
tukataka neno ambalo tutatafsiri Baba na akili zetu za dunia kufurahisha watu, watu
hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe,
Wewe ndiwe Mungu Yesu.
wakatufuate, kanisa likajae. Bwana unastahili,
Wewe ndiwe Mungu.
hakuna kama wewe
Bwana unatosha, Bwana unaweza.
Haya Yesu,
Pokea sifa.
Wewe ndiwe
tunaliitia jina lako.
Wewe ni Bwana, wewe unastahili, hakuna mwingine kama wewe.
Haya majira Yesu, tunaliitia jina lako. Ni jina lenye uwezo, ni jina lenye nguvu, mfalme wa ajabu.
Unatosha Mungu ambaye unaweza. Wewe ni Mungu, umeinuliwa Bwana, umesujudiwa,
Oh, mchana wa leo kuna mtu nakutana na yeye
Roho Mtakatifu.
hakuna mwingine kama wewe.
mchana wa leo Yesu, kutana na watoto wako
Wewe ni Bwana wa mabwana, sifa zote na
Nafasi, Roho Mtakatifu.
katika jina la Yesu.
utukufu kurudi.
Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi.
Umeinuliwa, umesujudiwa, pokea
Umeinuliwa zaidi ya
Chukua
sifa
fahamu zetu,
nafasi.
Bwana na utukufu na nguvu,
umeinuliwa juu,
Chukua nafasi
Bwana na
umeinuliwa juu.
yako.
mamlaka, kwa ajili unatosha, kwa ajili unaweza.
Chukua nafasi. Chukua nafasi.
Asante Bwana,
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
Chukua nafasi. Chukua nafasi.
asante Yesu,
Wewe ni Alfa na Omega, kimbilio langu ni wewe.
asante Mfalme, asante kwa neno lako.
Hakuna mwingine kama wewe.
Tunakuinua Bwana, tunakushukuru vile ulivyo mwaminifu.
Nimeondoka Baba katika ukawaida, nimetoka katika uwete, katika upofu wa roho, nimetoka katika kuombaomba Baba, katika mambo ya roho, niko tayari ukanitumie na utukufu ukapate kukurudia.
Asante Bwana kwa ajili Bwana unazungumza nasi. Neno lako tumesikia, neno lako limepita nasi tumelisikia.
Unastahili sifa na utukufu na nguvu,
Tusaidie Bwana,
Asante Yesu.
katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
tusaidie Bwana.
Ninaamini kila mmoja ametazama familia yake, ametazama mahali ambapo anatoka, kwa sababu wakati ndio huu na wakati ni sasa ambao tunaenda kung'oa, ambao tunaenda kuharibu chochote ambacho adui amepanda. Tunaenda kuharibu kila kitu, na zile miujiza yetu ambazo zimeshikiliwa kwenye anga za kiroho, Mungu anaenda kuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tuko tayari. Sijui kama tuko tayari, kwa sababu wengine wetu tuko na wazazi, wengine wetu tuko na mashosho na mababu ambao kwa muonekano wa kinje wanaonekana kuwa wazuri, lakini kwa mambo ambayo wanafanya wamenyanyasa watoto wa watu, wameharibu maisha ya watu. Lakini sasa leo tunasimama katika hiyo pengo. Sijui mungependa Mungu awafanye aje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile nguvu ambayo iko mahali hapa, kama unaona ni jambo la mzaha na kama unaona ya kwamba ni utani, utazidi kukaa katika ile shida. Lakini kama unaamini kwa nguvu za Mungu,
Amen, amen.
kwa sababu wamesema jinsi tulivyoabudu jana hatuwezi tukaabudu leo.
Amina.
Yes.
Ibada yetu ilivyokuwa ya Jumapili
Amen.
Jesus.
haiwezi kuwa leo.
Amen.
Yeah.
Na ibada hii wakati ambapo mwaka unaenda kuisha, ndiposa majina ya watu yanapelekwa mahali. Barabarani kuna sehemu ambayo imewekwa mahali hapa, gari haiwezi pita kama haijapata ajali. Lakini sasa leo ni mimi na wewe ambaye Mungu ametuweka kusimama katika hiyo pengo. Hakuna mtoto wa Yesu ambaye amekombolewa na damu ya Yesu, familia yake ama ngozi yake ama watoto wake Hata watakwaruzwa na adui.
Yes.
Na hakuna chochote ambacho Mungu ameachilia ambayo adui ataipokonya. Sijui kama tuko tayari, kwa sababu tunataka tuingie katika maombi.
Oh, yes.
Na nimesema maombi ambayo tunaomba siku ya leo, tunaomba maombi ambayo inatetemesha gereza.
Amen.
Sijajua kanisa iliomba maombi gani mpaka gereza ikatingika. Mtu ambaye alikuwa amelindwa na watu wanne mbele, watu wanne kando, watu wanne kando, watu wanne nyuma, amefungwa na vifuli ambavyo hawezi ukafungua, lakini kupitia maombi ya kanisa minyororo ikafunguka.
Yes.
Huenda ikawa umeteseka kwa sababu ya kazi na mpaka ukakata tamaa, ukaona ya kwamba hautawahi andikwa kazi. Unajua Biblia inanifurahisha sana wakati Mungu anasema ninaweza nikatenda mambo makubwa hata kuliko yale ambayo wewe mwenyewe unafikiria.
Oh, yes.
Hatuwezi tukaishi kama wafungwa tena. Hatuwezi tukaishi kama tumejifunika vitambaa na tumebeba masahani ya kuombaomba. Tumekataa. Na ninaamini ya kwamba sisi wote tumekubali gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kutuchome kila madhabahu ya kishetani, hata kama ni iko katika haya maeneo. Hatujali mahali popote ambapo ziko. Na unajua wakati ambapo naomba maombi hii, you are declaring a war. And it will not be easy. So if you are ready with the kind of prayer that you are going to pray at this hour, kama uko tayari, usiende usiku na ukalala mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kitu ambacho tunaenda kuguza, tunaenda kuguza macho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kutoboa macho zake na vijiti. Ajue ya kwamba katika kanisa la Heaven's Gate ambayo iko Kibera, huenda ikawa amenyang'anya makanisa yote, wamekuwa hawasikiki, lakini kanisa hili la Kibera tumekataa. Ni lazima kijiji ijue ya kwamba kuna watumishi wa Mungu mahali hapa. Tuinue mikono yetu juu, ishara ya kunyenyekea mbele za Mungu.
Yes.
Bwana Mungu, muumba wa mbingu na nchi, tangu mwanzo umekuwepo
Yes.
na hata sasa bado huko, na hata milele utazidi kukua.
Ndio. Ndio.
Nguvu na mamlaka ni yako, uwezo wote unatoka kwako.
Ndio, Yesu. Ndio.
E Jehova Nisi, Jehova Shama, hakuna kile ambacho kiliumbwa duniani pasipo wewe Jehova Nisi.
Ndio.
Yote ambayo yameumbwa mahali hapa yameumbwa kwa neno lako, na sisi kama wanao tumekuja Baba mbele zako.
Ndio. Yes.
Wakati ambapo ulikuwa unazuru mahali hapa, tulikuona Mungu ukitembea, na ndiposa tumekuja kuliita jina lako.
Ndio. Ndio, Yesu.
Tumekuja Mungu utuhurumie, tumekuja utuonyeshe huruma zako, tumekuja tupate rehema zako.
Ndio. Ndio. Ndio, Yesu.
Oh Jehova Nisi, mchana wa leo kuna wengi ambao tumefungwa katika minyororo ya kishetani.
Ndio. Ndio.
Tumefungwa Jehova Nisi katika minyororo ya umasikini.
Ndio.
Tumefungwa Jehova Nisi katika minyororo ya kutotii neno lako. Tumefungwa Jehova Nisi katika minyororo Baba ya kutokuendelea mbele.
Yes.
Mungu unasema tunapokuita unaitika, tunapokutafuta Baba unapatikana.
Yes. Ndio.
Jehova Nisi, uwepo wako na nguvu zako zimeshuka mahali hapa.
Ndio.
Unajua kila mmoja katika kanisa hili, unajua mahali ambapo tumetoka, unajua mahali ambapo tumezaliwa, unajua wazazi wetu,
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio.
La Yesu.
Tunatuma moto wa Roho.
Jina la Yesu.
Tunatuma moto katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Huenda ikawa kuna madhabahu ambayo yaliinuliwa na watu ambao tunawaita wazazi.
Ndio.
Huenda ikawa kuna madhabahu ambayo yaliinuliwa na watu ambao tunawaita mashangazi. Huenda ikawa kuna madhabahu ambayo yaliinuliwa na damu yetu. Mchana wa leo Jehova Nisi, kwa uwezo ambayo umetupa, unasema ya kwamba yule ambaye ako ndani mwetu ni mkuu kuliko yule ambaye ako duniani.
Ndio. Ndio.
Tunasimama katika pengo, tunaharibu kila madhabahu, tunaharibu kila madhabahu, tunajitenganisha, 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 tunajitenganisha katika jina la Yesu Kristo,
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yesu Kristo.
ya kwamba hatuwezi tukaendelea hali ya ukawaida kwenye maisha yetu,
Yes.
kukaa katika ofisi mmoja. Wengine wako kwenye ofisi ya kutafuta kazi, kila siku wanatafuta kazi, kila mwaka wanatafuta kazi, kila miezi wanatafuta kazi.
Oh yes.
Hata majina yao yamebadilishwa ya kwamba wale ni watafuta kazi. Lakini mchana wa leo Baba, hakuna kinachokushinda.
Yes. Ndio.
Tunang'oa kila mipango, tunang'oa kila minyororo, tunang'oa kila mipango, tunang'oa kila minyororo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jina la Yesu Kristo.
Majina yanabadilika, majira yanabadilika, maeneo yanabadilika, marafiki wanabadilika kwa utukufu wako Yesu.
Yes. Yo. In the name of Jesus. Yes. Ndio.
Asante Yesu
Asante.
kwa sababu ya kanisa hili la Heaven's Gate, mahali ambapo makanisa yamejaa na kuna watu ambao hawakujui, lakini tena hawakuji kukujua.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu kuna roho ambayo anatawala mahali hapa.
Ndio.
Kuna roho ambaye anatawala mahali hapa.
Ndio Yesu.
Kuna roho ambaye anatawala mahali hapa.
Ndio.
Na siku ya leo ninaposimama mahali hapa Ebeneza, ninaposimama uweponi mwako kwa nguvu ambayo Mungu umenitia na kwa uwezo ambao Mungu umeachilia, kila roho ambayo inatawala maeneo haya, ndiposa makanisa yasipate kusikika, ndiposa makanisa yasipate miujiza.
Oh yes. Ndio. Ndio. We paralyze it. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Tunachoma, tunachoma,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
tunachoma, tunachoma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Waganga wote na wachawi wote mahali hapa wanapokea moto wa Yesu, wanapokea moto wa Yesu, wanapokea moto wa Yesu, wanapokea moto wa Yesu, wanapokea moto wa Yesu.
Moto. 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 Moto.
Utaishi kuhangaisha watoto wako. Moto wa Roho chukua nafasi
Kwa jina la Yesu.
katika maeneo haya.
Yes, Lord.
Moto wa Roho shuka, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu. Shuka. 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 Hey! Yes! Yes! Shuka! Shuka!
Injili ni lazima isikike.
Kwa jina la Yesu.
Watu ni Lazima wakombolewe kwa uwezo wako Roho Mtakatifu.
Oh. Yes.
Asante kwa sababu Mungu unatenda.
Asante Yesu.
Asante kwa sababu Mungu unatenda.
Asante Bwana.
Kuna wengine wetu ambao tulipoteza watoto wakiwa wachanga kwa sababu kuna roho ya kifo katika maisha yetu.
Oh yes.
Tunasimama katika pengo.
Kwa jina la Yesu.
Tunasimama katika pengo.
Kwa jina la Yesu.
Tunasimama katika pengo.
In the name of Jesus.
Kama Yesu ulishinda kifo kaburini.
Ndio.
Kama Yesu ulishinda kifo kaburini, hata nasi hatutakufa.
Ndio. Ndio.
Watoto wetu hawatakufa.
Yes.
Wale ambao wako na mimba watajifungua salama kwa utukufu wa Jehova Nisi.
Ndio. Yes. Ndio.
Watoto wetu wamelindwa.
Kwa jina la Yesu.
Watoto wetu wamelindwa.
Wamehifadhiwa.
Watoto wetu wamelindwa.
Wamelindwa.
Watoto wetu wamelindwa.
Kwa jina la Yesu.
Watoto wetu wamelindwa.
The name of Jesus.
Kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, roho ya mauti, kila roho ya mauti, kufa katika jina la Yesu.
Tunaing'oa. We paralyze. Tunang'oa. We uproot. Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante.
Kuna wale ambao katika ndoa zao wamekosa amani.
Ndio Yesu.
Imekuwa ndoa ya kuvurugana.
Ndio Yesu.
Imekuwa ndoa ambayo haina upendo.
Ndio Yesu.
Na wamefika mahali wakaona ya kwamba tuishi tu kwa sababu ya watoto.
Ndio Yesu.
Jehova Nisi, wewe ndiye uko na uwezo wa kufufua upendo katika kila ndoa, wa kurejesha amani katika kila ndoa, wa kurejesha amani katika kila ndoa.
Yes. Jesus. Jesus. Jesus.
Yesu, ulipokuwa duniani ulikataa divorce, ulisema hakuna kutengana, ulisema hakuna kutengana.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kila ndoa mahali hapa Ebeneza tunafunika na damu yako takatifu, tunafunika na damu yako takatifu.
Ndio. Ndio. Damu ya Yesu.
Unarejesha amani, unarejesha upendo, unarejesha furaha, unarejesha furaha, unarejesha umoja katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ya Roho Mtakatifu. Ya Roho Mtakatifu. Wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Mungu wangu,
Asante Yesu.
asante Jehova Nisi.
Thank you Jesus.
Kuna wengine wetu ambao huenda ikawa mandugu zetu ama madada wamekuwa na maradhi ambayo haina tiba.
Ndio. Ndio.
Huenda kuna wengine wako na kansa, huenda kuna wengine wako na magonjwa tofauti, na wengine mahali hapa wanaugua katika magonjwa tofauti.
Yes.
Shetani, wewe ni muongo,
Ndio.
na tunasema ya kwamba wewe ni muongo, na tunakiri ya kwamba wewe ni muongo, na hatutaamini maneno yako tena, hatutaamini maneno yako tena.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio.
Ila siku ya leo tumesimama kwenye pengo.
Yes.
Kila roho ya maradhi, kila roho ya magonjwa ambayo inafanya tunashinda hospitalini, tunapoteza fedha hospitalini, neno la Mungu likashuke, neno la uponyaji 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 likashuke katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Lishuke. Likashuke. Lishuke. Kwa jina la Yesu. Lishuke. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante kwa sababu Mungu umetenda.
Asante.
Kila mmoja mahali hapa ninamwombea ya kwamba Mungu unaachilia roho ya utumishi ndani mwao.
Ndio. Ndio Yesu.
Unaachilia roho ya utumishi ndani mwao.
Hallelujah.
Unaachilia nguvu katika maisha yao.
Ndio Yesu.
Watakapokuwa wanaomba hawatachoka.
Ndio.
Watakapokuwa wanasoma neno lako hawatachoka.
Ndio.
Ni kwa sababu Mungu umeachilia nguvu zako.
Ndio.
Roho Mtakatifu, shuka kwa maisha ya kila mmoja.
Yes.
Chukua nafasi kwa maisha ya kila mmoja.
Ndio.
Chukua nafasi kwa maisha ya kila mmoja.
Oh yes.
Kuna wengine wako kanisani lakini hawajielewi kama wako wa Kristo ama wako kule duniani.
Ndio Yesu.
Lakini kwa sababu wamepatikana weponi mwako Mungu wangu, unabadilisha mawazo yao, unabadilisha mienendo yao, unabadilisha tabia zao kwa utukufu wako Mungu.
Yes. Badilisha. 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 Yes.
Asante Ebeneza kwa neno lako.
Asante Yesu.
Ulivyomkumbuka Bartimayo, hata nasi Mungu umetukumbuka mchana wa leo, na tumepokea miujiza yetu.
Ndio. Ndio Yesu.
Waliokuwa wanataka afya wamepokea, waliokuwa wanataka kazi wamepokea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Waliokuwa wanataka amani kwenye ndoa wamepokea kwa jina la Yesu.
Wamepokea. Yes.
Waliokuwa wanataka watoto wamepokea kwa jina la Yesu.
Wamepokea kwa jina la Yesu.
Waliokuwa wanataka wainue katika maisha ya utumishi, Mungu umewainua kwa utukufu wako. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Pokea Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante.